Jina naitwa Charles Akunava. Ilikuwa mwendo wa saa 11:30. Nimetoka side za Nairobi, nilikuwa naelekea Mumias. Hiyo lori KBZ tulikuwa tunafuata trailer nyuma. Kufika pale juu, huyo dereva wa trailer ni kama alisinzia. Kusinzia, kuna lori ilitoka huko chini ya mahindi ile yenye imeanguka pale, akaenda akaigonga.
Ilikuwa inaelekea upande gani?
Hiyo ile yenye imeibeba mahindi ilikuwa inaelekea side ya kwenda Nairobi. Sasa ile kitu alifanya wakati aligonga ile gari, yeye hiyo lori ilipita straight ikaenda ikaingia kwa ikapita na ukuta, ikaenda ikaingia huko. Na hiyo KBZ wakati ilikuwa imepita, yenye ilikuwa inafuata ile nyuma, ilirudi ikakuja side ya kwetu, ilikuwa inahepa kuhepa kuja side ya hiyo gari ingine hii KBZ, ikaigonga ikapatana na head on collision. Ile KFH ikarudi huko nyuma, na hiyo yote ikabaki kwa barabara hapo kama imesimama. Yeah.
Kidogo tu tuweze kuelewa, ni ajali ya magari matatu, lori tatu. Unaweza tubainishia ni gani na gani?
Ni ajali ya gari nne, si gari tatu.
Nne. Ehe.
Gari ya kwanza ni hiyo lori yenye imeanguka pale, yenye limebeba mahindi.
Ilikuwa inaelekea wapi hiyo?
Hiyo ilikuwa inaelekea Nairobi.
Ndio.
Alafu ile lori ya pili ni ile imebeba ngano. Hiyo ilikuwa inaelekea side ya Salgaa. Ndio tulikuwa tunafuata nyuma. Sasa hiyo ndio iligonga ile ikaanguka na hiyo ikapita ikaenda ikaanguka huko.
Yenye iligongwa ni gani?
Yenye iligongwa ni ile yenye imeanguka ya mahindi. Wakati hiyo ilianguka ule sasa alipita akaenda huko akagonga ukuta na akaingia huko kwa msitu.
Oh.
Na yenye ilikuwa inamfuata nyuma ilikuwa ni ile FH.
Ndio.
Hiyo FH wakati aliona hiyo ni kama inamfuata akahepa, akakuja saidi mali sisi tulikuwa. Sababu tena sisi tulikuwa tushapita hiyo ajali. Wakati sasa alikuja akagonga hiyo gari yetu yenye ilikuwa imepita hiyo ingine. Sasa ikawa ni head on collision. Sasa huyo wakati aligongana na hiyo ya gari yake, sijui ni breki ilikosa ama ni nini, ilirudi na reverse ikaenda mpaka huko chini, na ndio imesimama huko chini. Yeah.
Haya, katika ajali hii kuna wale ambao uliona wameumia?
Katika ajali hii dereva mwenye alikuwa wa KBZ ndiye alikuwa amekwama kwa steering.
Hiyo ni lori gani?
Hiyo yenye imegongwa, hiyo ya white yenye ilikuwa inaelekea Mumias.
Yenye ilikuwa inaelekea wapi? Ndio. Ambayo ilikuwa mbele yenu?
Ndio. Hapana.
Nyuma yenu.
Sasa hiyo ni ile tuligonga yenye ilikuwa nyuma hiyo trailer. Sasa hiyo yenye ile FH ilikuja ikagonga. Hiyo ndio dereva alikuwa amekwama kwa steering, lakini hizi zingine sijui kulienda aje, sababu hiyo wakati ilianguka mimi niling'ang'ana kusaidia kusave huyu dereva kumtoa kwa steering, watu wakuja wakanisaidia tukamtoa kwa steering. Na hizo gari zingine sijui vile kulienda, hata ule huyo hiyo gari nyingine sijui kama ako, wale dereva sijui kama ako, sijui mahali wako.
Asante.
Yeah.
Kwa majina?
Majina ni Felix Oso, mimi ni mkazi wa hapa Sobea. Kulikuwa na ajali ya dawn morning, ilikuwa lori tatu, trailer ili overlap ika lose control ikagonga lori zingine mbili, so imeharibu, imebomoa lori ya mahindi, imemwaga na hiyo trailer iko na ngano, though maafisa wa serikali wanajaribu kufanya kazi yao. So hatujaona uwizi, kila kitu iko sawa, hakuna mtu ameibiwa, hakuna mahindi imepotea, yote yenye ilipatikana iko vile ilibomoka, vile ilianguka yote. Lori moja ilikuwa na kama gunia 20 iko hapa, ingine hiyo ngano hakuna mtu amevunja, hata trailer haijararuliwa, kila kitu iko sawa. Sio hiyo ndio kitu tuko nayo sasa hii.
Na umeweza kubainisha kwamba kama kuna wale ambao wameumia katika ajali hii?
Finally trailer wa trailer aliumia, alivunjika miguu yote miwili. Trailer wa lori wa mahindi alipata ajali kidogo kwa kichwa. Trailer ya hiyo lori ya mwisho hiyo ya green haijakuwa na ajali, haijakuwa na shida. So ni mtu mmoja tu amepata ajali, ameumia.
Na hapa ni wapi ajali imetokezea?
Hapa panaitwa Sobea, mazingira chini.
Naitwa Moses Mbugo, mimi ni mkazi wa hapa. Mi kenye ningeomba serikali, mnaona venye yenyewe hapa tuko na black spot kuanzia Kirobon mpaka Salgaa, hii ni black spot yote. Ke tukiomba tu trainiwe hata vijana 10 wa kudiligi basi wa first aid. Ningeomba tu serikali iangalie basi, hata kuna vijana hapa hatuna kazi. Kama sisi wenye tumekuja tumetoa watu hapo ndani. Tugetrainiwa juu hatuna training, tungekuwa training wengi tugewageumia hivyo sana, wage bleed sana. Tupewe training vijana watano, Tukue tunashughulika accident ikipatikana.
Umeweza kuona ni wangapi wameumia katika ajali hii?
Mwenye ameumia tu ni driver wa hiyo trailer na huyu mmoja ampata scratch kidogo kidogo. Mwenye ameumia sana ni wa hiyo trailer, juu alikuwa amekwama miguu yote mbili. Haya.
Majina Thomas Obara.
Ndio.
Mimi ni mzee wa mtaa hapa. Ajali imefanyika hapa asubuhi, kuamkia leo asubuhi. Gari moja ilikuwa inabeba ngano na ya mahindi zimekongana, ambaye imekuwa ajali mbaya sana hapa. Naomba madriver wawe waangalifu kwa wakati ya Christmas, waende polepole, waache kukimbia, kwa sababu maisha ni muhimu kuliko kukimbia. Watu tunawaomba waende Christmas polepole.
Wapi ajali imefanyikia?
Ajali imefanyikia Sobea, pahali inaitwa Parkland Inn. Hapo ndio ajali imefanyika, ambaye leo kuamkia leo asubuhi lori moja ya mahindi na ingine ilikuwa imebeba ngano ndio zimekongana. Nimeshukuru. Haya.
Ya hapa ndio mahali tunafahamishwa kwamba ile trela moja ambayo ilikuwa inaelekea saidi ya Salgaa ambayo ilipoteza mwendo na ikaweza kutoka barabarani ikaenda ikaingia kwa boma ya watu. Ndio hii hapa, acha tuchukue picha tuiangalie. Hii ni baadhi ya madhara ambayo imesababisha. Unaona hii ni kikenge ya Kenya Power ama ukipenda hii ni power post, imeweza kugongwa pia, ndio hiyo imevunjikia hapo. So inabainisha kwamba eneo hili ni la hatari. Sijui kama hizi nyaya za stima ziko na umeme, lakini wacha nijaribu kupita kwa uangalifu.
Kwa majina naitwa Eunice.
Ndio.
Mimi ni mkaaji wa hapa. Hii accident imefanyika masaa ya saa 10 hivi. So tunashukuru tu Mungu sababu dere mwenye ametoka hapo ndani hatukutarajia kama anaweza toka, lakini Mungu tu tunaomba. Nashukuru sana.
Dereva alikuwa yupi? Mwenye ametolewa kwa gari gani hapa?
Dereva alikuwa kwa hii gari.
Ehe. Na umeona akiwa hali gani?
Alikuwa tu at least miguu ndio imeumia, uso ameumia kidogo, lakini ametoka tu akiwa hai.
Ndio. Okay.
Yeah.
Asante. Na hapa ni wapi kwenye ajali imefanyikia?
Ni Sobea.
Sobea.
Yeah.
Asante. Naam, hizi ndio picha ambayo tunakuletea kutoka Asulab TV. Hii ni picha tatanishi sana. Unaona kwamba kichwa ya trela hii imekwisha kabisa. Ijawapo tumeweza kufika hapa katika ajali, kuna ile lori ambayo iligongana nayo ana kwa ana ama head on collision, lakini hatukuweza kuipata. Hii ndio ambayo imesalia hapa na ile ambayo nimeonyesha pale nyuma kwa hizo picha, ile ambayo imebeba mahindi. Hii ndio tunajulishwa kwamba imebeba ngano na imeweza kuingia katika boma la watu. So hii ndio vile imeharibika.
Anakuanga hii bomu. Kuna mwenye anakuanga kwa hii bomu.
Unasema hata kama yeye iliingia mpaka hapa kati.
Hii ni boma ya mtu hii.
Si mtu analala hapa.
Jamaa wako na bahati.
Mwenye anachunganga hapa.
Bana, kwanza stima tu ishike mabati unatoroka wapi? Jamaa wako na bahati.
Unaenda wapi?
Unaona bado trailer ikuja hivi.
Ni picha ya kusikitisha sana tukiangalia baadhi ya ile hasara ambaye trela hii imekuwa nayo. Tunaona kwamba ukiangalia pale nyuma kwa katika hiyo trela, amini usiamini, hii ni mlango wa dereva. Yaani inakuonyesha kwamba hii impact ilikuwa kubwa sana. Hii ni mlango, ukiangalia vizuri imesalia kubakia hapo, kumaanisha hii head on ilikuwa kubwa sana. Hii ni mafuta, hii ni tanki la mafuta, gurudumu limeweza kung'oka, imesalia katika hali hiyo. Pia vile vile tunafahamishwa kwamba trela hii ndio imebaki, hii ndio ilikuwa imebeba ngano. Haya yote ambayo unaona brown brown kwa ground, hii yote ni ngano. Lakini tunafahamishwa wakaaji wa hapa ni watulivu. Pia vile vile kuna maskari wanashika doria katika eneo la ajali, kwa hivyo hakuna kisa ambayo imeripotiwa ya wizi. Hapa pia ndio sehemu ya kando ya boma hii. Bahati nzuri katika boma hii nyumba iko kando, haikuweza kugongwa ama kuhusishwa katika ajali hii. Hii ndio hiyo boma na kuonyesha picha. Lakini cha kustaajabisha ni kwamba pale tu ambapo gari iliweza kucrash, unaona pale ambapo kuko opening, ambapo kuna afisa mmoja amesimama, kando kuna nyumba. Naona pale mlangoni kuna kufuli, kumaanisha humu ndani kuna mtu ambaye anaishi. Ni bahati sana ajali hii ama lori hii haikuweza kupitia upande huo, kwa maana unaona nyumba lenyewe vile ilipo, hii ingekuwa ajali mbaya sana.
Kwa majina ni Simon Nyongesa. Kulingana na mimi nilikuwa nimelala usiku, nikasikia mlio. So niliposikia mlio nikaamka, kufika nikapata kuna umati wa watu. So wakati nilipata umati wa watu, nikafika nikawauliza rafiki zangu nini imejiri, wakasema yenye imetokea ni ajali. Ndio, sina upande wangu sina uhakika kamili ni nini kimetokea, lakini upande wangu nimeona ni ajali. Lakini kulingana na mimi upande wa hii barabara, ripoti yangu naomba ifikie Bwana Rais. Barabara ni ndogo, ni Disemba watu wanaenda nyumbani, so watutafutie means zingine ya watu kufika nyumbani, hata kama ni ndege, fare ishuke chini kidogo, at least maisha ibadilike. Hiyo ni maoni yangu.